Utasikia hiyo mafundisho, maana kesho itakusaidia. Tunasoma kitabu cha Tito, tunafundisha kuanzia Ijumaa, tulisema tutafundisha ndoa. Kwa hivyo tunafungua kitabu cha Tito 2, alafu tutafungua Mithali 22. Baba, na asante kwa sababu ya neno lako. Napoanza kufundisha, naandika neema yako takatifu kutoka mbinguni. Nakataa kila vizuizi, upingamizi kwa neno la Mungu katika jina la Yesu. Nguvu za shetani zikapate kushindwa. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Tunaanza.
Tasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Tito 2 kuanzia penyewe. Lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima,
Bwana asifiwe. Watasoma tukitafsiri. Biblia inasema kwamba lakini wewe ambao uko mahali hapa, wewe ndugu ama wewe mama ama wewe kijana, nena mambo ambayo unajua ya kwamba hayo mambo italeta uzima kwa yule mtu ambao unanena mbele yake.
Ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi.
Tunaona kwamba shida kubwa ambayo imeleta matatizo ama imefunga ndoa za watu ama imefanya wewe unakaa vile uko ni kwa sababu ya kukosa hii mambo matatu. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza, mmekosa kuwa na busara. Kuwa na busara ni kitu gani? Nafunia kuhusu tabia na wokovu. Sasa utanifuatilia. Bwana asifiwe. Nafunia kuhusu tabia na wokovu, na wokovu ndio ndoa. Kwa hivyo nataka tuone kwamba kitu ambacho kimetukosesha ama wewe umekosa kuwa na amani ni kwa sababu wewe si mtu wa busara. Wewe ni mtu ambao uko tu, unaweza kupayuka, unaweza fanya chochote. Hautaki kukaa kama mzee mumama ama kama mzee ambaye ni mzee wa boma. Kwa hivyo tunarudia wazee wawili, mama pamoja na baba, wote ni wazee. Bwana asifiwe. Tukikosa kitu ambacho kinaitwa busara, tutakuwa wazee ambao tutakuwa na heshima na hatutataka kuambiwa hata na mama ama na mtoto. Tutaona akili yetu imetosha, na vitu ambavyo tutakuwa tunafanya vitakuwa vya kuleta aibu katika familia ama katika jamii. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri sana tuangalie hili jambo, hili jambo la busara. Tunaweza fanya namna gani kama sisi wazee ama wamama ama wale ambao wamekombolewa na damu ya Yesu, tukaweza kulipokea liingie ndani ya maisha yetu, ili tuonekane ya kwamba kuna busara ya wokovu na matendo mema katika nyumba zetu. Tutafanyaje? Unajua pia hata watoto wetu wanatuangalia vile tuna behave, vile tunaongea, vile tunakaa, vile tunaishi, wanatuangalia. Bwana asifiwe sana. Na kataanza kukua kadogo, kakichukua hiyo maneno, akifikia miaka 18 hakuna vile utatoa hiyo maneno, pia yeye atakuwa hivyo. Kwa hiyo ni vizuri tutafute jambo ambalo linaitwa busara. Halafu tunaona kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa uzima. Yaani unaweza kuwa tu wewe ni mama ama wewe ni baba, lakini uzima hakuna ndani yako, ulikufa kitambo. Ndio kwa sababu ulisikia Frida akisema alikufa. Yaani matendo ambayo unafanya wewe ni baba ama ni mama, lakini ni matendo yenye imekufa, haina faida yoyote, haisaidii mtu yoyote, inakufaidi wewe peke yako kwa sababu ni matendo ya aibu. Unajua kuna matendo tu ambayo inasaidia mtu peke yake, haiwezi saidia mwingine. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano kama wewe ni mchawi, hiyo inasaidia wewe tu kuroka. Kama wewe ni msharati, wewe ndio unafaidika na hiyo. Hakuna kitu watu wengine kama jamii ama marafiki watafaidika. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni mtu ambao unapenda kulewa, unalewa, unaanguka kwa barabara, hakuna kitu unasaidia. Wewe ndio unafaidika kulewa na kuanguka. Kwa hivyo tunataka tuangalie tabia zetu zinakaa namna gani kama sisi wa Kristo. Halafu tunaenda katika namba 3. Inasema kwamba tuwe na upendo na saburi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Najua hiyo utasikia na utasikia. Yes. Shika tu mwenzako mwambie utasikia tu. Haleluya. Amen.
Upendo ni kitu ambayo ni tunda la ajabu. Ile nyumba ambayo ina upendo haina faida, haiendelei na haiwezi kufanikiwa kwa chochote. Kwa sababu upendo itasaidia akili ya mama na baba kuwa pamoja. Halafu anasema kwamba tungefanya hii, na mama anaunga mzee mkono ama mzee anaunga mama, na wakifanya watakuwa wamesonga hatua moja kutoka kwa namba moja, wanakuwa sasa namba 2 kwa maisha. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe kama wewe tu ndio mzee, yenye umesema umesema. Sasa wewe ni kukaa pale, hakuna siku utasonga, utakaa tu pale, maana akili yako haiwezi. Akili yako haiwezi bila mke wako ama mume wako ama watoto. Najua pia watoto wana ushauri tu, wanaweza kushauri na ukifuata unaona mabadiliko katika familia yako. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaona kwamba kitu ambacho kimeua sisi Wakristo ni kitu ya kukosa upendo katika ndoa. Upendo katika nyumba zetu imeleta matatizo makubwa. Wakati unakosa kupenda mke wako, wakati unakosa kupenda watoto wako, umekosea kitu kubwa sana, maana watoto wataenda kutafuta upendo kwa jirani, na jirani atawaelekeza vibaya kabisa. Maana jirani wako wenye wanataka uendelee na wako wenye wanataka uangamie. Kwa hiyo wataenda, ujui wataenda wapi. Akienda kwa yule hataki uendelee, atampoteza kabisa. Bwana asifiwe sana. Atamwambia sisi ndio tulikuwa na baba yako, tulisoma na yeye, tumeishi na yeye, tunamjua kuwangi mtu mzuri. Ukitaka kumshinda fanya hivi na hivi, na ndio atakuwa anakumaliza. Bwana asifiwe sana. Ama unaona mama bibi yako hawezi akikwambia kitu usikii, unaenda ushauri kwa watu, utaona wanakushauri vibaya. Kitambo ukumbuke ni vibaya, utakuwa umeshaharibu. Na kuna vitu katika maisha ya mwanadamu, wacha nikwambie, ambayo yenye unaweza haribu na uweze rekebisha. Haleluya. Maisha ya mtu kuna vitu ambavyo unaweza haribu na hakuna siku utawahi irekebisha. Na nitakwambia ni nini na nini. Haleluya. Kwa mfano, kama wewe umeenda nje ya ndoa na umefanya huko, umezaa mtoto, hakuna vile utakataa. Lazima ataingia katika familia yako. Bwana asifiwe. Hiyo huwezi kataa, hakuna vile utakataa. Haleluya. Kitu kingine ambao unaweza fanya na hakuna vile unaweza kataa ni kitu ambao wewe mwenyewe umejua hii kitu nikifanya hii ni mbaya, na unaenda unakaa kwa baa, unanunua pombe, unaanza kukunywa. Hii hakuna siku utakataa. Ukija zoea kuwa mlevi, wewe utakuwaga tu mlevi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaweza anzisha ambavyo tuwezi kuiwacha. Bwana asifiwe. Na inafaa sisi wenyewe sasa kuanzia leo tuanze kujioji na kuona kwamba mbona hakuna upendo katika ndoa yangu. Ni kwa sababu ya hii na hii, turekebishe. Mbona hakuna amani katika nyumba yangu? Ni kwa hii na hii na hii, na turekebishe kuanzia leo. Haleluya. Kwa sababu hii kitu ambacho kinaitwa upendo ni kitu cha muhimu sana. Halafu tumeona kwamba namba 4 inasema ya kwamba saburi. Sijui kama mnajua saburi ama tena nifafanue. Wangapi wanajua kitu ambacho kinaitwa saburi? Saburi ni kuwa mtu yani kila wakati moyo wako umechangamka. Unajua tena kuna wamama na ama wazee ambao wanapenda tu kufunya. Yaani mluya baba kufunya tu. Wako. Haleluya. Hata ukiangalia kitu yenye imefanya amekasirika hakuna. Lakini yeye ni kurudi tu jioni kama ni mzee na amekasirika tu. Sasa mama anakaa akishindwa, leo kuna nini? Kama umegombana kule kazini, kuja nyumbani na saburi.
Yeah.
Umegombana huko na bibi yako na unakuja kumfuria nyumbani nini? Bwana asifiwe sana. Ama kama wewe mama mwenyewe unapenda kutafuta maneno, umepata huko maneno penye ulienda.
Yeah.
Sasa unakuja kufuria mzee, inahusu mzee? Haleluya. Sasa saburi ni kitu yani mtu akuwe na moyo wa kuchangamuka.
Yes.
Kuchangamuka kila wakati.
Amen.
Kwa hivyo kama wewe unapenda kukasirika alafu unasema hata sitaki kuongea leo, mimi niko na kazi mingi, sitaki kuongea.
Yeah.
Hakuna siku utakuwa na kazi mingi ukose kuongea na bibi yako, ama ukuwe na kazi mingi ukatae kuongea na watoto.
Yeah. Yes.
Kitu ya maana kwa maisha yako ni familia yako. Na lazima hata uwe na uzito aina gani, utaweka kando uongee na mke Kwa hivyo saburi ni moyo wa kuchangamka.
Yes.
Unajua hata kuna watu saa hii, haleluya, yaani bibi yake hata anaweza cheka kama mjinga tu, na yeye vile alikaa tu, amekaa tu, yaani kila siku tu ni mtu ambaye ako tu serious, amejifanya tu shughuli shughuli ni mingi, halafu tena uso wake
Parara.
inafaa hata saa ingine, yaani kuanzia leo uso wako mke wako akiona una smile kidogo kwa mke wako, unamuuliza kwani ni nini?
Yeah. Amen. Yes.
Bwana asifiwe. Sio tu vile sasa ulimleta sasa ako tu hapo, wewe uko tu hapo, shughuli umeweka zimejaa. Hiyo ni kukosa saburi katika moyo wako. Haleluya. Tuendelee na maandiko.
Vivyo hivyo wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutia mvinyo nyingi, bali wafundishayo mema,
Bwana asifiwe sana. Wanasema shida kubwa katika familia inatokeanga kwa upande ya wamama. Kama wewe ni mama, inua mkono juu nikuone penye huko. Haleluya. Wanasema shida kubwa inaanzianga kwa wamama. Ndio unaweza ona watu wa mtu walikuwa, watoto wa mtu walikuwa wanaishi vizuri. Sawa?
Yeah.
Lakini sasa utaona mama akisha ingia kwa hiyo boma na mambo inaanza kufanya nini? Kubadilika. Kwa sababu anaanza, oh, ndugu yako vile ulitoka alisema hivi, oh, dada yako amesema hivi, na mambo inaanza sasa kubadilika. Kwa hivyo anasema pia wamama, muwe wamama wenye busara, wamama ambao mnaongea mambo ya ukweli, sio ati nilisikia nilisikia.
Yes. Amen.
Kitu ambacho kinaharibu wazee wenu wa mama ni mambo ya kumwambia nilisikia.
Yeah.
Unaanza tu kuambia bwana yako nilisikia, na yeye ndani ya moyo wake hakuwa na hiyo mawazo.
Yes. Yeah.
Wewe mwenyewe umeanza kupanda ndani yake hiyo mawazo, na sasa ataanza kusema si amesema, amesikia, na si alijua.
Yeah.
Unajua wazee wako kama watoto, tunawalea kama mayai.
Yeah. Hey.
Wazee wanasemanga ati wamama ndio wenye kupendwa. Hakuna, wamama ndio waliandikwa kwa Biblia kupendwa, lakini wazee wamebadilika, ndio wanataka kupendwa zaidi.
Yeah.
Sasa wakati wewe unamwambia maneno yenye hakuna kwa kichwa yake, sasa ikianza kuingia, Bwana asifiwe sana.
Yeah. Yeah.
Ikianza kuingia sasa utakuta mambo imeanza kuenda kombo kombo.
Yeah.
Usiambie mtu mambo ati nimesikia kuanzia leo.
Yes.
Ona na macho yako, kaa chini, ambia mzee wako ama mke wako, ili jambo ambalo unatenda limeniudhi kabisa.
Yeah. Yes. Yeah. Amen.
Akuuliza ni jambo gani, mwambie hii na hii. Mbona vile tulikuwa tulioana huku kwa unafanya hii, umeanza kufanya kwa sababu gani? Haleluya. Na ukimuuliza hivyo kama asikii, usiambie shemeji yako, enda ambia kanisa. Pasta yako atamuita amuulize maswali, maana hawa wazee wako na heshima sana na kanisa.
Amen.
Atasikia pasta ama atasikia bishop na atakushauri na nyumba yako itarudi salama. Kwa hivyo hatutakuwa nasema nimesikia, si ni ukweli? Wale walikuwa wameanza kusikia, sasa funga masikio usisikie, uone. Tunaendelea.
ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao, wapende watoto wao, na kuwa wenye kiasi,
Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba tukiwa watu ambao tutapenda watoto wetu tutakuwa na kiasi. Kiasi ni nini? Kiasi ni ile kitu ambayo umepata kwako ndio utakula na watoto wako na utaridhika.
Yes.
Si utasikia ati kwa jirani kuna nyama na pia wewe unataka nyama na unajua bwana yako hana uwezo wa kununua nyama. Hautaona jirani amevaa nguo 5,000 unataka na unajua bwana yako uwezo wake ni shilingi 1,000.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Yaani unakuwa na kiasi. Kiasi ni kuridhika.
Amen.
Haleluya. Kiasi ni kuridhika na ile kitu ambayo uko nayo. Unajua watu wote hawatoshani kwa sababu Mungu aliona watu wakitoshana dunia itakuwa dunia. Ndio kwa sababu aliweka kila mtu kwa nafasi yake. Na kila mtu ako na level yake ya kufanya mambo yake. Akili haitoshani kabisa. Haleluya. Sasa tusijaribu kuharibu maisha yetu. Endelea.
kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu
Si unaona hapo wanasema kwamba tuwe watu ambao tunaweza kutii. Kutii mume wako na kufanya kazi Upande mboga, utauza pesa, utanunulia mtoto kitabu, mtoto atasoma, utakuwa umesaidia mzee kazi ya kusomesha. Kufanya kazi nyumbani kwako, unaweza nunua hata mbuzi we mama kwa kuku, itakuwa nyumbani, itasaidia. Lakini tena kuna tabia ya wazee, bora tu mama alete kwa boma. Sasa anasema ni yangu iko kwangu. Na akisema ni yangu iko kwako, unafanya huyu mama sasa maono inaanza kutitimia. Bwana asifiwe sana. Nasema hata nikinunua watauza tu, hata nikileta watauza. Sasa pia sisi wazee, boma ni yako tunajua, lakini kama mama amefanya kitu yake, heshimu. Heshimu tu ili maono ya huyu mama ifanye nini, iendelee kuliko kuifinya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu endelea.
Vivyo hivyo na vijana waume waonyeshe kuwa na kiasi, na katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha mambo mema.
Si unaona anasema kuna vijana lazima wafunzwe, ndio wameanza ndoa. Hawa vijana wako na vituko, anaweza amka hata saa 4 na anajua bwana yake anatoka asubuhi saa 12. Hawa vijana wengine walikuwa kiburi kwao, wajui hata kufua nguo, wajui hata kupika chakula, lakini anataka kuoleka. Sasa wakija oleka hivyo, tunatakana sisi wa mama kuwashika urafiki, kuwaleta karibu na sisi na kuwafundisha vile wanaweza kaa, vile wanaweza pika, vile wanaweza penda, vile wanaweza kuishi. Mbona nyinyi wa mama mnajua tu mtoto yangu kama ako na mimba nitapeleka kwa hawa mama wenye wanashikanga mimba wanaitwa kwa Kiswahili anaitwa mkunga. Mbona mnajua mnapelekanga huko, akili yako tu mama nasikia tumbo, unabeba unapeleka wapi? Kwa mkunga aende kuangalia. Mbona hiyo mnaangalia sana, lakini kuangalia tabia za watoto wenu hamuangalii. Angalia mtoto wako ujue udhaifu wake, apendi kwa kupika, na akienda kwa ndoa lazima apike. Mtoto yangu shida yake kushika tu jembe, amekuwa balaa, na akienda kwake itakuwaje? Mtoto yangu tu kupenda watu, apendi hata wageni, na akienda kwake itakuwaje? Alafu baada ya kuwajua hii maneno, tuanze kuwafundisha mapema. Kwa hivyo wale wamama ambao wako hapa na vijana wenu wameoa, toeni midomo kwa wasichana ambao wameoleka kwenu, wafundisheni na watasikia na watashika. Kama watusi nini? Bwana asifiwe sana. Hata vile kanakaa hata hiyo wachana. Wewe fundisha. Utaona tushika yeye urafiki, jifanye mjinga, mwambie msichana wangu leo nataka leo ndio wewe utanipikia yako mboga. Alafu kae na yeye mwambie weka hivi msharaha, weka chumvi, haya pika hivi. Siku ya kesho ya tatu si atajua kupika. Kama ni bibi fulani hajui kupika, hata tu wenyewe tupike. Ataendelea tu kukaa mpipi. Na apate makucha yake na akae. Na mpike kila siku mnapeleka hapo. Na yeye si kiwete. Kwa hiyo tusaidiane vijana kwa wazee kwa kufundishana. Haleluya. Na wewe kama ni mzee wa kiume, fundia vijana ya kwamba ukioa unakaa hivi na bibi unakaa hivi. Sababu za hii ndoa siko vibaya, ambia mwenzako ndoa imeoza. Bwana asifiwe. Ukiambia kijana, mtoto wako naona umefikisha miaka fulani na uko karibu kupata ndoa, kaa na mtoto wako kando penye hakuna mtu, mwambie mambo ya nyumba, watu wanakaanga hivi, watu wanakaa hivi, kwa sababu unaweza kufa kesho na hujaambia mtoto wako chochote. Atakuwa anakukumbukia kwa nini? Atakukumbuka wewe nani kwake, na huku kwa unamsaidia na mafundisho. Kwa hiyo tutaanza kufanya hivyo ama ni ngumu? Bwana asifiwe. Tutaanza kufanya hivyo ama ni balaa? Haya, tuendelee.
Na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahili, maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu.
Bwana asifiwe sana. Fundia, na ukifundia huyo akishika, utakuwa umezuia mambo mengi kufanyika mabaya, na utabarikiwa zaidi, na ndoa ya huyo ikisimama pia wewe utabarikiwa. Tunaenda kitabu cha pili ambayo ni Mithali 22. Hata kama usikii, mnasikia kweli? Ama ni kelele tu na vitu? Wale wanasikia? Tunaona huyo asikii. Wale wanasikia? Bwana asifiwe. Atuendelee.
Methali 22 kuanzia penyewe.
Chagua jina jema kuliko mali nyingi,
Bwana asifiwe. Heri kuchagua jina njema kuliko kuchagua mali nyingi.
na neema kuliko fedha na dhahabu.
Kuwa na neema ya Mungu ndani ya maisha yako kuliko kuwa na fedha ya aibu nyingi ambayo itakupeleka mahali.
Tajiri na maskini hukutana pamoja.
Wanasema kwamba katika hili kanisa, katika familia zetu, hatuwezi kuwa wote tajiri na hatuwezi kuwa wote maskini, lakini wote tutakutana pamoja. Tukikutana pamoja, waje tuheshimiane. Haleluya. Niheshimu kwa umaskini na mimi ni kuheshimu kwa utajiri wako, hatutakosana. Lakini wakati wewe unafanya kazi, unapata pesa na mama apate, sasa wewe nyumbani uko tu hivi. Hata wakisema hapo leo tuna kitu fulani, kwani pesa iko wapi? Unafikiria mimi natoa wapi pesa? Tuheshimiane. Wewe mwenye umefanikiwa na mwenye hajafanikiwa, wote Mungu ndiye alituumba, na tukiheshimiana kila mtu ataendelea kukaa kwa nafasi yake vizuri.
Bwana ndiye aliyeumba wote wawili. Wenye busara huona mabaya na kujificha,
Bwana asifiwe. Wenye busara wakiona mabaya, yaani hii inamaanisha nini katika nyumba yako? Tunaishi mama na baba, na wacha nikwambie, hakuna siku ambao mtu atatanganya tangu aoe bibi yake hawajawahi kosana. Hata wale walioa jana wameshakosana. Hata wale walioa jana leo wameshakosana kwa sababu kuna kitu mmoja wao amefanya ambayo haikufurahisha mwingine. Haleluya. Sasa haikufurahisha mwingine na akaona kama huyu naye je, nitakaa naye kweli? Bwana asifiwe. Kwa hivyo unasikia vizuri. Kwa hivyo kila mtu kuna mahali anakosea, lakini tunatakana kuheshimiana. Endelea.
bali wajinga huendelea mbele wakaumia.
Usiwe mtu wa kuendelea mbele na makosa. Wakati unaambiwa hii ni makosa na wewe unaendelea tu, mpaka lazima uone imekuweka wazi, umeaibika, ndio unaanza kujikuna kuna. Najua wanaume akijua hilo jambo ni ngumu na anaanza hivi. Bwana asifiwe sana. Na mama nao wanaanza hivi. Sasa tusiwe watu wa kungoja mpaka tufike mahali pa kuangalia kwa makucha na wengine kuchukuna kwa kichwa. Turekebishe kabla hiyo kiwango kuifikia. Nimekwambia mimi nafundia leo ndoa. Kama unipate hautapata chochote. Bwana asifiwe.
Thawabu ya wanyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima.
Unaona, ukipenda Mungu na mambo yako uitende kwa ujasiri, kwa utaratibu, wewe utatajirika na hakuna mwenye atakunyang'anya hiyo baraka, maana ni nguvu zako na akili yako na bidii yako. Kwa hivyo pia kila mtu ana kitu kenye kinafaa kuanzia leo afanye. Maana nimeona kwamba mama mwingine ananipigia simu anasema akiwaga tu kibeti yake ni shida, mpaka imebidi ashone nini? Sasa natembea tu na kibeti kwa mfuko, akiwaga mzee anaiba. Kwa sababu gani? Mzee ni mvivu, ni mzembe, hataki kufanya kazi. Na mama anafanyaga biashara.
Yes.
Sasa amejua tu mimi nikitaka kuokoka huyu akitoka naiba kwa kibeti. Bwana asifiwe. So unaona hiyo na hatari. Haleluya. Kwanza wewe mzee tu mzuri hivyo, wewe ni mwizi, unaibia mama. Tuache. Kila mtu fanya kitu yake ya kutupea mahitaji yako. Haleluya. Mama weka bidii, fanya kazi kidogo ikuletee mapato. Mzee fanya kazi kidogo ikuletee mapato. Na utakuwa na haja ya kuweka tu mama wasiwasi ashone mfuko atembeeke na kibeti.
Yeah.
Wazee kama hao wako tu, lakini tutabadilika.
Yes.
Miiba na mitego huwa katika njia ya mshupavu, yeye aitunzaye nafsi yake atakuwa mbali nayo.
Si unaona anasema miba iko kwa njia ya wale watu ambao wamekataa ushauri, wamekataa mafundisho. Wakitembea hiyo miba inawaumiza. Yaani maneno iko yenye umejiweka kwa lazima ndani, lakini hiyo maneno imekufanya huna amani.
Yes.
Imekuwa kama miba inakuumiza akili yako, inaumiza moyo wako. Sasa wanasema kwamba heri tuwe waaminifu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tena kuna mama ambaye anapenda tu akipelekea mzee maji kwa bafu, ndio amekuja kwa ndoo, angalia angalia, Haya amemaliza, ameenda kwa
Yeah. Kwa ndongo. Yes.
Bwana yako.
Jamii.
Ama yeye ni bosi wake, si atamfuta kazi. Haleluya. Kwa hivyo watu wakiheshimiana hawatakuwa na wasiwasi ya kukimbia kwa simu za watu, kukimbia kwa mifuko, watakaa na watulie.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo tutaanza kutulia, kuheshimiana ama ni ngumu?
Hivi.
Wale wa kukimbia kwa simu za kwa mifuko ya wazee. Haleluya. Wa kuandika namba haraka zenye zimepigwa leo kupiga baada ya hiyo mkono. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa kuhesabu pesa kujua mzee leo alikuwa na shilingi 5,000 na unaanza tu niko na shida 2,000. Mzee anakuambia sina. Kweli kweli una. Mbona hutaki kumsaidia mimi?
Yeah.
Kwani unataka kusaidia nani?
Yeah.
Hiyo pesa pengine ilikuwa ya mtu ama ya kazi fulani.
Yes.
Wako ama hawapo? Bwana asifiwe. Kama wanataka Ukristo wa ukweli wawache.
Yeah.
Unajua wamama nyinyi mnasutua sana.
Jamii.
Ati mmejua wazee wako na pesa ngapi?
Ah.
Umeshaangalia kitambo umejua.
Yeah.
Wajana itakuumiza bure.
Mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Sisi ndio tutalea hawa wachanga ambao wako nyuma yetu.
Yes.
Na watashika hiyo mafundisho na itawasaidia.
Amen.
Wakifika miaka kama hii yetu watakuwa watu wazuri kabisa.
Yeah.
Lakini tusilee watoto kila siku anaona unapika mama, unakombanisha mama. Mama kitambaa avae nguo dada yake ampatie, hujawahi mnunulia. Na kitu ambacho nimeona wazee wataki kusikia ni hiyo. Ukisema tu atakununuliani nguo sasa atakasirika na anunui. Sasa tufanyaje? Haleluya. Bwana asifiwe. Anasema kwani mimi siku vile nilikupea 1,000 sio ndio ulinunua? Sasa vitu kama hizo ni vitu ya kuletea nyinyi kukosa upendo na saburi katika maisha yenu.
Yeah.
Tukae na heshima na tulee wetu kwa watoto wetu kwa mafundisho ambayo inapasa imani na wokovu, baadaye watafanikiwa na watakuwa wa busara.
Tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye.
Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kwamba vile nimesema tufanye kibarua, tupate kitu kidogo. Usipofanya hivyo utakuwa mtumwa. Mtumwa ni mtu ambaye hana chochote, mpaka atumwe ndiye apewe.
Yeah.
Lakini yule ako nayo ndiye anatuma ndiye apatiane. Kwa hivyo pia sisi tujiandike kwa biashara ndogo ndogo.
Amina.
Tujiandike kwa kazi kidogo kidogo ambayo inaweza kutufanya pia sisi tuwe na mtu wa kuambia wewe limia nini hapa?
Yeah.
Shika hii 200 nifulie manguo.
Amina.
Tujaribu sana kila mtu kujiweka, Unaweza pia wewe andika mtu hata mmoja, unaweza hata wewe mtu mmoja akusaidie na umsaidie, na maisha yetu itakuwa salama. Bwana asifiwe.
Yeye apendaye uovu atavuna msiba, na fimbo ya ghadhabu yake itakoma.
Unaona, yule ambaye anapenda maovu atavuna mauti. Sasa tusifanye maovu kuanzia leo. Maye sisi tunashangaa. Kama mtu uko na miaka 60, uko na miaka 50 na unaoa bibi ya pili, unaletea familia yako shida ama unaleta amani?
Shida.
Bwana asifiwe sana. Kwanza wewe mtu wa miaka 60 tukikwambia uende ulimie mtu kutoka asubuhi mpaka saa 7 ndiye akupee 200, utaweza?
Chonya leta.
Utaweza.
Hapana.
Unalima tu kidogo kufika saa 2 unasema nimechoka.
Yeah.
Na sasa ndio umeanza kuzaa. Ni watoto wanataka wakule, wanataka wasome.
Yeah.
Unaona tunajiweka kwa matatizo kubwa ambayo tunaweza rekebisha tu.
Yes.
Turekebishe leo.
Yeah.
Tusijiweke kwa maneno ambayo itatufuruka na kutuhangaisha.
Yeah.
Haleluya. Bwana asifiwe. Narudia ndoa na sina haraka sana. Wewe kama uko na haraka unaenda tu pole pole.
Yeah.
Maana dakika zangu bado ziko hapa 10.
Yes.
Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake.
Endelea. Si unaona anasema mwenye jicho la huruma atabarikiwa.
Amen.
Maana akiona yule hawezi, atachukua ile yake kidogo amsaidie.
Yeah.
Wale watu ambao mnapenda kusaidia wengine, Mungu awabariki sana. Maana wakati unabariki unajionyesha kuwa umemshinda kidogo.
Yeah.
Ndio kwa sababu unamsaidia. Naona hiyo ni heshima kubwa sana.
Yeah.
Bwana asifiwe sana. Ukipea mtu mahindi korokoro moja, wewe ni wa maana sana.
Yeah.
Maana yule hata hakuwa na uwezo wa korokoro moja.
Yes.
Sasa
Mwenye dharau na ugomvi utatoka.
Bwana asifiwe sana. Wote tupige makofi. Mtupe nje mwenye dharau na fitina vitaisha. Sasa tunataka tujue kwa nyumba yako ni nani mwenye anakuwa na madharau, ni mama ama baba? Ukitaka kujua mama ako na madharau, atawaja kanisa ya mzee na aende tu kwa yake.
Yeah. Yes.
Huyo ni mama wa madharau, lazima apee mzee heshima.
What happened?
Bwana asifiwe sana. Mama wa madharau ni yule anatoka kwa ndoa yake anaenda nje ya ndoa.
Yeah.
Huyo ni mama wa madharau sana.
Yes.
Hapo ama hayuko? Sasa tunafaa kurekebisha tabia kama hizo.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mzee wa madharau naye anatoka tu kwa boma, anaenda kuishi mbali.
Yeah. Yeah.
Sasa wamama ndio wanatoka wakienda kwao, na wewe utatoka ukienda wapi?
Bye.
Kaa hapo ni kwako. Haleluya. Hapo ni kwako, fanya nini? Usitoke nyumbani utoroke.
Yeah.
Wale walikuwa wamepanga kutoroka mkono. Haleluya. Haleluya. Na kama ulikuwa umetoroka hiyo na hasira ya bure tu, rudi.
Kaluga.
Rudi tu kaa.
Amen.
Kaa nyumbani.
Yes.
Hasira na hasara. Endelea.
Naam, fitina na fedheha zitakoma. Apendaye usafi wa moyo na neema ya midomo, mfalme atakuwa rafiki yake.
Alafu anasema kwamba tukitaka kuwa wazuri tumetupa mtu nje mbaya, tumebarikiwa.
Yes.
Halafu tukitaka mfalme atupende. Yaani watu ambao huwa wanapata promotion kwa kazi ni wale wanafanya kazi yao vizuri. Wanafanya vizuri. Yaani mkubwa wako akikuja akiangalia mwenyewe anafanya tu kichwa. Yaani unafanya kazi mpaka kushinda mkubwa wako bwana. Bwana asifiwe sana. Mpaka anaangalia anasema huyu naye haya alisomea wapi? Wakati unafanya hivyo unajua atakupenda na atakuongeza madaraka.
Yeah.
Pia sisi tufanye mambo mazuri kwa maisha yetu mpaka Mungu atuongeze madaraka ya kiroho. Haleluya. Kutupa heshima katika maisha yetu. Ni sawa sawa.
Yes.
Soma hapo na uachie hapo, itakuwa imetosha.
Macho ya Bwana humhifadhi mwenye maarifa, bali huyapendua maneno ya mtu haina.
Unaona Mungu anasema watu wabaya hana haja, lakini watu wa maarifa Mungu anawahifadhi. Hata umwendee kwa waganga hutampata.
Yeah.
Hata umwekee uongo hautampata.
Yes.
Hata uende wapi, yeye Mungu anamwandama na anamwangalia.
Amen.
Na wacha nikwambie mpendwa, ambao uko mahali hapa na umeokoka, wewe mwenyewe huwezi jua ati unasonga.
Yeah.
Watu ndio wanajua ulitoka mahali na umefika. Wewe mwenyewe huwezi jiona.
Yeah.
Kwa hivyo kila mtu mmoja wetu kuna mahali Mungu alikutoa na penye kuna mahali Mungu amekufikisha. Kwa hivyo endelea kujiheshimu na kupenda ndoa yako na kuomba kila wakati, na Mungu atakupa madaraka ya kiroho.
Yeah.
Simama. Haya, wale ndoa zao ziko na msukosuko kidogo, karibu hapa mbele. Wimbo praise and worship. Kama unajua ndoa yako iko na shida kidogo, tafadhali kuja, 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 kuja. Anza kuomba. Anza kuambia Mungu arejeshe upendo. Kuja mbele. No, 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 no. Kuja. Anza kuambia Mungu arejeshe amani na alete upendo katika ndoa.
Wagonjwa wengine jiongeza hapa.
Tawala maisha Baba.
Wagonjwa kuja mbele. Mwambie Bwana Mungu akuondolee udhaifu katika maisha yako. Mapepo ya udhaifu, magonjwa ya kila aina tunaikemea, tunaikataa katika jina la Yesu. Wewe ni nani? Una mamlaka na magonjwa yako, tunakuamrisha, tunakuamrisha. Una uwezo kama watu wa Mungu. Toka.
Utasimama.